Ni Yanga umeulizia kuhusiana na kuwepo kwao Algeria, kwa kina Nabi kule. Yes, ni mara kadhaa wameenda huko, walicheza fainali huko dhidi ya MC Alger, ya USM Alger 2023. Wapo nyota wanaokumbuka hiyo moment, lakini walikwenda tena mwaka jana nakumbuka klabu bingwa dhidi ya sasa MC Alger, lakini walipoteza Yanga hawa hawa. So si mara ya kwanza kwa Algeria. Ni kitendo tu cha kwenda sasa kujidhatiti na kutafuta alama tatu, ikishindikana alama moja. Kwa nini nasema naiona Yanga kuweza kupata alama hizo? Mwanzo wao mzuri na FAR Rabat unatengeneza maswali mengi kwa Kabylie, kwa sababu FAR Rabat kwa numbers na performance kiukweli wanafanya vizuri. Hata wakati wanakutana na Yanga ulikuwa na muda mrefu sana, zaidi ya miezi 6 5 ulikuwa hujapoteza mchezo wowote. Na hii ni kiashiria kwamba Yanga kuna pahala wameanza kugain au kurejesha ile momentum yao ya kujiamini kwamba wao ni klabu ambayo ipo katika kiwango bora. Nyota wao ambao wamekuwa wakionyesha uwezo kwa miaka sasa mitatu minne, wameanza kurejea katika ubora wao. Tunaona performance ya Pacome Zouzoua mchezo wa awali wa makundi pale Zanzibar. Tumeona uwezo wa Max Nzengeli, tumemwona Mudathir Yahya basi ambaye tuliambiwa kumbe pengine hakuwa sawa kiafya, lakini aliweza kupata kucheza na akaonesha kile ambacho ameonesha. Tumemwona Duke Abuya, tumemwona Shabalala kwa maana Mohamed Hussein Zimbwe Junior, tumeona uwezo wa Baka defense, ndio tumemwona Dickson Job, tumemwona Diarra, tumeona jinsi ambavyo Dube ame step up na alikuwa na ukaukio wa zaidi wa mechi 5 6 bila kufanya vizuri kwenye klabu yake. Kwa kwangu mimi, kwa sababu anaelekea ugenini, cha msingi cha kwanza ni kuwa na nidhamu. Cha kwanza kuwa na nidhamu. Wakitumia nidhamu itaweza kuwapa faida zaidi wao. Kwa nini? Wale wanakuja wakiwa na kiu kwanza ya kutaka alama tatu kwa sababu ya faida ya uwanja wa nyumbani. Maana yake watafunguka kweli kweli. Ukiwa na nidhamu nzuri, una aina ya wachezaji wa Yanga eneo la ushambuliaji ambao ni Max Nzengeli, Dube pamoja na Pacome. Hawa wachezaji hao wanacheza kwa spidi. Ukimtumia pia Ecua kwa eneo la kushoto itakuwa ni faida kwao kuwashtukiza kwa mashambulizi ambayo inaweza kwenda kuleta tija kwa Yanga. Alama tatu zinawezekana wakiwa na nidhamu ya hali ya juu kwa kiwango cha 100% plus. Alama moja uhakika kwa 100% kwa sababu tayari naiona Yanga inaenda kucheza kikubwa kwenye mchezo huu, wakicheza na confidence ambayo itawasaidia wao kuwale Kabylie kuwa na pressure zaidi. Kwanza nimekuambia kwa sababu ya uwanja wa nyumbani. Pili, wanafahamu Yanga amepata matokeo kwenye timu bora, sio kama nimeeleweka. Lakini tatu, Yanga wachezaji wake wameanza kurejea kwenye uwezo wao. Nne, Yanga imeanza kujitafuta pale ambapo ilikuwa imeishia. Tano, kwa sababu wana uongozi mahiri. Kwa sababu wana uongozi mahiri.
Ana uongozi mahiri.
Hakuna kitu chochote au wala pahala popote panapokuwa na leadership ambayo wanasema good governance, utawala bora, pakakosa kuwa na tija. Tija maana yake ni manufaiko. Naelewa vizuri advantage ambayo itawasaidia wao kama klabu yao ambayo imekuwa na mafanikio kwa takriban sasa miaka 4 mfululizo. Hilo ndio ambalo naliona kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika Matole. Yes.
Hatari ipo wapi kwa upande wa JS Kabylie? Namna walivyo na status yao jinsi walivyo, unadhani Young Africans wanatakiwa wajilinde katika upande upi?
Ni timu ambayo ina nidhamu sana Kabylie. Wa Algeria, nimekuwa nikizungumza haya mara kwa mara, timu za kutoka kaskazini mwa Afrika kwa maana ya Misri, ikiwa ndio taifa ambalo lina mafanikio zaidi kwa upande wetu wa Afrika, lakini inatokea kaskazini, lakini Morocco, Tunisia, Algeria, haya mataifa haya yamekuwa natumia faida walionayo ya nidhamu. Wachezaji wao wana sifa kubwa sana kwenye kucheza kwenye low block, na hii huwa inawasaidia sana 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 wanapokuwa wanajilinda wakicheza na timu ambazo zinaushambulia mara, mara kwa mara. Yanga ni tunafahamu ni timu ambayo haiwezi kukaa mgongoni kwako, ni timu ambayo kila saa inataka ije ikutazame, ikupite, ikakushambulie. Ni timu ambayo inacheza kwa kasi, ni timu ambayo muda wote inatamani kukaa na mpira. Wao faida zao timu za kaskazini, of course tuliona USM Alger alipata matokeo dhidi ya Yanga fainali ya Kombe la shirikisho 2023 alipata matokeo Benjamin, lakini kule Yanga alivyoenda dakika ya 5 tu Yanga alipata penalty na ikawa converted na Juma Shaban Soda ya Bemba. Yanga wakapata goli. Kwa maana pale Yanga alikuwa anatakiwa apate goli hili moja waweze kujidhatiti kuwa mabingwa wa klabu bingwa barani nini? I mean kombe la shirikisho barani nini? Afrika. Lakini Yanga walishindwa kupata goli la pili kutoka dakika ya 5 mpaka mechi inaisha. Still Yanga ilikuwa kwenye fomu ya hali ya juu sana. Kumbuka walikuwa na Fiston Kalala Mayele. We got. Sawa. Toka hapo nenda mechi ambayo ya mwaka jana ambayo nimetoka kuizungumza hapa ya MC Alger. MC Alger alipata matokeo akiwa nyumbani. Alivyokuja Benjamin, Yanga alitakiwa apate goli hili ili avuke hatua ya robo finali, lakini uliona jinsi ambavyo walicheza kwa nidhamu na Yanga mwaka jana of course ilikuwa inashambulia kweli kweli, lakini Yanga alishindwa kupata goli dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo silaha yao kubwa timu za kaskazini, nidhamu na kucheza zaidi nyuma ya mpira, wakiamini kwamba wewe utafunguka kuja kuwafuata, kwa sababu wao ndio maana nikasema faida nilizitaja za Yanga hapo, unataka hasara. Hasara ni kwamba kwa faida ya hao wanakaba vizuri, wana nidhamu, na tumekutajia mifano ya timu hizi mbili kutoka Algeria, USM Alger fainali ya kombe la shirikisho, lakini MC Alger kombe la klabu bingwa kwenye makundi dhidi ya Yanga hao hao. Kwa nimekupa faida yao hao Waarabu, lakini faida alionayo Yanga kule hata akitoka sare hana hasara. Kwa hiyo itamlazimu Algeria akafunguke. Atakapofunguka akistretch timu yake itaenda wide. Kushambulia kwao Waarabu wa siku zote ni nini? Pembeni. Maeneo ambayo Yanga amekuwa bora sana. Lakini eneo la katikati nimekueleza limeanza kukaa vizuri na kucheza kwa mpangilio na ushirikiano. Kwa nini? Eneo la kati kwa wakati mpira umewatoka Yanga mguuni, utaona double pivot ambayo itakuwa ni Duke Abuya upande wa kulia, kushoto wake katikati atakuwa ni nani? Mudathir Yahya Abbas. We go. Lakini wanapokuwa wanashambulia, Yanga inatengeneza shape nyingine kabisa. Wanakuwa na triangle ambayo imekaa kama V, yani Pacome, Maxi na Ekua, au Maxi Pacome Ekua, au Ekua Maxi Pacome. Kwa hivyo vyovyote utavyoamua wewe. Dube ni mtu ambaye anaziacha channels wazi, zile half space na wide space na kati. Yeye hana haja ya kukaa hayo maeneo, hana haja ya kuganda. Ni sio striker wale wa kutap in. Ni mchezaji ambaye anaweza akatoka kulia kwa kasi ya hali ya juu, akatoka kushoto kwa kasi ya hali ya juu, anaweza akacheza kati, akachezesha wenzie wanaopita kwenye half space, kwa sababu anaweza ku hesitate, anacheza kulia, anacheza kushoto na shoot nje ya box. Lakini anaweza kukimbia na beki 1v1, 1 on 1, anaweza. Ukipiga counter attack ana speed. Tumeona dhidi ya timu ngumu kabisa FAR Rabat. Mabeki wawili kipa mmoja kawakimbiza kutoka wide. Kapiga jiwe, kamuita kipa, kaweka mule. Wazungu wameonana. We got. Kamerejesha kwenye uwezo wake, ameonyesha uwezo wake. Class is permanent, form is temporary. Kwa hiyo aina ya mashambulizi ambayo Yanga wataicheza, na kama benchi la ufundi litafanya homework ya vizuri, of course sina doubt na Mreno yule, naiona kwamba sare kwa Yanga ni lazima au suluhu, lakini ikishindikana, wakicheza vibaya wale Kabylia wanaweza wakawapa Yanga alama tatu zingine. Yes,
Ukifuatilia stori ya JS Kabylie katika mechi ambazo wamecheza za hivi karibuni, tumeona wanaruhusu sana magoli, lakini na wao pia wanashinda. Pengine kwa kocha Pedro anahitaji kujilinda zaidi uko kwenye goli lake ama anahitaji aende kushambulia?
kwa sababu yuko ugenini na anafahamu Kabylia katika hili kundi, Kabylia mtu wa pekee ambaye anaamini anaweza akachukua alama ni kwa Yanga. FAR Rabat ni moto wa hali ya juu sana, tunafahamu uwezo wao wa Morocco wale, si ndio? Wa Misri ambao ni Al Ahly tunaelewa uwezo wake, na Kabylia anajua kabisa atakuja Misri, atakuja Morocco, ambao yeye hawafikii hawa kisoka, hawafikii hawa kimafanikio, hawafikii kiuwezo. Timu ya pekee ambayo anaamini yeye anaweza akavuna alama moja ya lazima au tatu kwa uwezo wake ni nani? Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa kitendo cha yeye kwenda kufunguka, na nimekutajia aina ya viungo wa Yanga wakiwa wanashambuliwa wanakuwa double pivot ambao ni Mudathir Yahya na Duke Abuya, wanakaba wote na wote wana uwezo wa kushambulia. Long range pass umeiona nadhani ilivyofanywa. Yanga walitoka kwa haraka wakarahisisha mambo ili kuvuka huu mstari wa eneo la ushambuliaji, wakavusha mpira, Dube kakimbia na mabeki wawili wakapata goli. Si unaelewa? Duke Abuya pia anaweza kupiga hiyo mipira, lakini sio lazima tu awepo Dube kule wide. Anaweza akakimbizwa Pacome kule, Max Nzengeli au Ekua. Hawa watu wote wana mashaka nao kwenye kudrive mipira na kukimbia kwa kasi. Eh?
Kwa Kabylie akifunguka inaweza ikamlazimu apokee chuma mbili za haraka kutoka kwa Yanga. Chukua kwangu. Akifunguka asipokuwa na nidhamu, akasema kwamba timu ya pekee kwenye kundi hili ambayo inatoka kwenye ukanda mwepesi kisoka, Misri na Morocco no doubt wapo mbali kisoka kwetu Afrika Mashariki. Al Ahly na FAR Rabat ni timu kubwa, tusidanganyane. Zina mafanikio na zishafanya vyema sana. Sawa. Kwa Kabylie anaamini katika kundi lake timu ambayo inatoka ukanda mwepesi kisoka ni Yanga. Kwa atachokifanya atajua kabisa alama tatu za lazima lazima nizipate wapi? Kwa Yanga. Kosa atakalolifanya ni hilo. Lakini akicheza Kiafrika Kaskazini kwa nidhamu, sare kwa Yanga. Akisema akajiamini kwa sababu anaamini Yanga pengine ndo sehemu ya pekee yenye uhakika kuchukua alama tatu, itamlazimu afunguke. Akifunguka anaenda wide, analiacha tobo wazi. Zinapigwa long range pass bro. Anakula chuma mbili za haraka mno. Yaani asiende kufunguka dhidi ya Yanga. Naomba nieleweke wewe unayenifuatilia kupitia Matole na Sports Point. Matole pamoja na Sports Point. Iwapo Kabylie wataenda kumuona Yanga, pengine ndio sehemu pekee ambayo kwenye kundi hili anaweza akapata alama tatu. Ataenda kuadhibiwa kwa haraka chuma hizi mbili. Yaani huku pale pale kwako kwa haraka mno. Alafu itamlazimu yeye kutafuta goli la kuchomoa au atafute moja, mbili moja amefungwa yeye. Kwa hiyo cha msingi Kabylie anamlazimu akamheshimu kwanza Yanga, ajue kwamba ndio timu ambayo imechukua alama tatu. Sawa, Wamisri wamechukua na tayari Kabylie anajua kabisa mimi sina alama yoyote, hapa ndo pa kuanzia mimi, hapo ndo anapoenda kufunguliwa bomba. Yanga wana kasi, Yanga wana watu makini sana eneo la ushambuliaji, kuanzia kiungo chao namba 6 Duke Abuya, Mudathir Yahya Bas, winga zao zote tatu. Yani wale huwezi jua namba 10 ni nani, namba 7 nani na namba 11 ni nani, kwa sababu wanayekuwa Max na Pacome. Panga wewe.
Sawa.
Na ukitaka wawapatie zaidi Yanga, wamchezeshe mchezaji ambaye utamuona uwanjani kama mvivu, lakini ni faida sana kwa Yanga kwa sababu ana macho ya kuliona, ana macho ya kuona mpira wakati unachukuliwa wameukaba Dumbia, alafu ana macho ya kuona wapi unatakiwa mpira uende sehemu sahihi. Iwapo kocha atamtumia Dumbia kama namba 10, Yanga watanufaika zaidi.
Ulizungumza kuhusu Yanga na FAR Rabat kwamba FAR Rabat ni mdogo kwa Young Africans kutokana na namba. Pengine kwa huyu JS Kabylie na Young Africans kwenye poti wamepangwa, Yanga ipo nafasi ya pili, JS Kabylie ipo nafasi ya tatu.
FAR Rabat alikuwa watatu afu Kabylie, si ndio?
Unaonaje sasa kwa Yanga wanataka waende kama
Sasa unaona maana aliyekuwa poti lake ya pili Yanga. Mtu wa pekee kwenye kundi hili niliwaambia ambaye anaweza kumsumbua Yanga ni Al Ahly, na sio yeye. Yani Al Ahly mtu yoyote Afrika hii anamsumbua. Yani wako mbali. Al Ahly wamesha set standards zao za mbali mno. Yani gap wameiacha mbali sana na klabu zingine Afrika. So kwangu mimi naamini sehemu ya pekee ambayo Kabylie anaweza kunufaika na Yanga ni kumheshimu na kuomba sare. Akiamini yeye sehemu ya pekee ya kuchukua alama tatu ni Yanga, atapigwa chuma mbili za haraka. Jamani, kuna utabiri na maoni. Hapa mimi natoa maoni yangu kutokana na homework ambayo nimeifanya. Nimeiona Kabylie, nimeiona Dar es Salaam Yanga Afrika, najua soka la kaskazini, nafahamu Yanga wanavyocheza. Ili Kabylie aweze kumudu Yanga, amuheshimu kama walivyoheshimu USM Alger na MC Alger. Ndio maana walinufaika kwa Yanga. Hawa wote hawa walinufaika kwa Yanga. MC Alger alichukua alama 4. 3 kule, 1 hapa. Sawa, MC Alger mwaka jana kwenye group stage. Lakini USM Alger ya Benchika 2023 dhidi ya Nabi walichukua alama walishinda 2-1 hapa, kule wakashinda 1-0 Yanga. Wakanufaika kwa goli la ugenini, wakawa mabingwa wa kombe la shirikisho. Kwa sababu gani? Waliwaheshimu Yanga mwanzo wa game mpaka mwisho. Kabylie akafanya hivyo ili atafute goli moja walau la sare. Akisema Yanga ndo sehemu pekee ya kuchukua tatu, anakula chuma mbili za haraka. Kwa sababu gani? Aina ya viungo vya Yanga kwenda mbele mpaka mashambulizi vina kasi, vina uwezo wa kushambulia kwa njia yoyote ile, wide na kati, mipira mirefu na mifupi.
Dribbling kwa long range passes, pinpoint kwa kupiga mashuti nje ya box. Ndio maana Yanga wana goli bora la Afrika mwaka huu kwa kupiga nje ya box. Anaitwa nani? Mzize Clement. Tuendelee.
Unadhani Pacome Zouzoua wale wanaweza wakamchunga sana kuliko vitu vingine kutokana na kile alichoonyesha mechi iliyopita?
Pacome alichungwa na Al Ahly na walishindwa. Pacome alichungwa na CR Belouizdad, Yanga akapata chuma 4. Benjamin, umesahau Matole. Pacome ni dude la kimataifa. Unajua hili dude bwana we la kimataifa, hili dude bwana we la yaani hiyo aliimba Chege nakumbuka. Dude la kimataifa. Ukiona taasisi kama Ivory Coast, taasisi kama Ivory Coast kuona Afrika nzima, yani nchi zote Afrika hapa, mchezaji anayestahili kucheza kwenye kikosi cha kwanza timu yao ya taifa kwenye World Cup qualifier ni Pacome, kikosi cha kwanza, jezi namba 7 ya Solomon Kalou. Yaani wewe na mimi shirikisho la Ivory Coast tunalizidi akili. Shirikisho la Ivory Coast limemtoa Didier Drogba, Didier Zokora, sawa, Yaya Toure, Solomon Kalou, limemtoa Eboué, limewatoa kina Gervinho na wengine. Limeona hivi Pacome anastahili kuwa kikosi cha kwanza Ivory Coast. Afrika nzima hamna mchezaji anaweza kuingia kikosi cha kwanza Ivory Coast, ni Pacome peke yake kutokea Dar es Salaam hapo Kariakoo. Wewe ukamjadili, mimi na wewe tukajadili. Lile ni dude la kimataifa. Umeelewa pointi yangu? Ili dude bwana, Pacome ni dude la kimataifa. Yaani wewe unavyozidi kuchukia ndo unavyozidi akili zako kupungua, kuwa na afya ya tatizo la afya ya akili. Yaani ukimchukia Pacome wewe una tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo inabidi ukishindwa kupambana naye inabidi uungane naye. Tuendelee na swali lingine.
Tuzungumzie wekundu wa Msimbazi. Pengine Simba wanaenda wakiwa na hali gani na wanahitaji wafanye nini ili angalau waweze kupata alama moja ugenini?
Simba amekuwa anachanga karata zake vizuri, klabu bingwa, kombe la shirikisho, yani michuano ya kimataifa. Heshima yake hiyo lazima tuikubali. Tusi light off kwa sababu ya hizi wanaita form. Na siku zote unajua mimi ni muumini wa klasi, sio form eh. Simba mpaka kuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika sio kitu chepesi. Ina maana kuna standards ambazo wameseti. Kupata matokeo au kukosa matokeo haimaanishi, haifuti wanasema level au ngazi au klasi ya mtu. Stade Malien wanafahamu wanaenda kukutana na Simba ambayo imejeruhiwa tena nyumbani. Simba kwa wale wa Mali, Simba sio wa kwenda kumuogopa wale wa Mali. Simba kwanza akaoneshe ukubwa wake, kweli yeye ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Simba akaoneshe kweli yeye ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Iko cha kwanza. Cha pili, wachezaji wa Simba ni lazima sasa waka step up. Simba wachezaji wake ni lazima waka step up. Wakaiweke ile klasi ambayo walionayo sisi tunayoongea nayo kichwani. Wale kina Elia Mpanzu Kibi Sawala, wale kina Jean Charles Ahoua kama atapata chance, na wengineo wenzao wengi tu. Huu ndio wakati wao wa kwenda kuonesha kwamba hii ni klabu ambayo nembo yake ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Lazima wachezaji waka step up. Unajua kuna muda mimi ni mtangazaji wa radio gani?
Mjini FM.
Mjini FM 92 nini? Nukta 5. Si muda wote Mjini FM inakuwa ipo kwenye fomu yake. Kuna muda unajua hizi ni radio zetu ni za kiushindani, urban radio hizi za kisasa hizi za kimjini mjini za kiushindani. Kuna muda media nyingine inakuwa ipo kwenye form, wametrend hiyo wiki. Kama leo kuna media imetrend huko, watu wameitwa hawana akili huko, wana ugonjwa wa afya ya akili, si ndio?
Ninazungumzika kila pahala, kila magrupu, kila mtu ana screenshot taarifa zao kwa sababu amepata hiyo content. We good, eh? Hapa tunaelewana vizuri. Kwa lakini sasa sio kwa sababu eti hiyo wiki media yako haipo kwenye trend, basi na wewe mtangazaji au producer wa hiyo media ushindwe kuwa kwenye trend. Media iko normal, wewe unatakiwa step up. Wiki hii YouTube channel zote hizi nimezishika mimi. Niko sahi nanilio Sports Point. Wiki hii baada ya kuonekana nilichokiongea kimeenda kutokea Benjamin, mkajazana Jumatatu hapa. Wiki iliyopita watu walidharau, walichukulia kawaida. Wangejua wangekatakata vipande wangetuma we. Wamechelewa, wengine wamevichukua kwenu, wameenda wamevivesha nini zile cover zao wameposti. Niliwaambia nidhamu. Tuna namba kubwa kama Watanzania, Simba ana namba kubwa kama Mtanzania, lakini nidhamu yake lazima iwe kubwa kwenye michuano hii. Atakuja kudhalilika Benjamin, si yale tumeona. I said that. Wiki sana Jumatatu. Kwa mimi sisubiri mpaka sehemu yangu au taasisi yangu ya kazi ndio iwe kwenye peak na mimi niweze kuchomoza. Ndio nachokiongea hapa. Inawezekana Simba haipo sawa, lakini ina wachezaji ambao ni mahiri, hodari. Kuna Rushine yule akakabe kipa yule Yakubu anaonekana atoshi kwa sababu Kamara hayupo, si ndio? Aka step up. Huu ndo muda wa Kagoma sasa atoke kama holding midfielder. Huu ni muda sasa wa mtu kama Kibu Dennis, Kibu Denga aka step up. Amesharudi msibani bado.
Ndio tumeona ameorodheshwa katika ambao.
Aka step up. Amekuwa mahiri sana kwenye michuano ya kimataifa kuibeba Simba. Tumejua hilo. Anaweza asifanye vizuri sana Bongo, lakini michuano ya kimataifa amekuwa na namba nzuri, ana perform. Elia Mpanzu unaongelewa sana vibaya. Watu kweli leo hii wanamsifia Joshua Mutale against Elia Mpanzu Kibisawala. Me I don't want to, Mr. kuamini hilo. Yaani sitaki kabisa kuamini hilo. Naamini ni hali ya form tu. Kwa sababu Elia Mpanzu anaweza kama amepotea kama michezo miwili mitatu, lakini tayari watu wanamlight off. Lakini vipi kwa Dube? Dube alipotea zaidi ya michezo mitano sita na watu waliendelea kumchangia hela, waliendelea kuamini kwamba huyu ana kitu atatoa na ametoa. Kwa mimi naamini huu ni muda sasa wa wachezaji wa Simba kupitia nahodha wao wa sasa hivi wa step up wakaibebe club. Umeelewa eh? Inawezekana vitu haviko sawa tayari huku juu umeshasikia milio. Yaani mwenyekiti wa bodi anaenda kwenye chombo cha redio anapigiwa simu. Mimi bwana, na uhakika kuna baadhi ya viongozi wa klabu hii hawaitakii mema klabu yetu. Tukifungwa wanafurahi. Tena akaenda mbali, sio tu kufungwa wanafurahi. Kuna watu humu ndani viongozi wana tatizo la afya ya akili. Sasa mimi nikajiuliza kwa akili yangu ndogo, 90% wasomi, wana fedha. Maana unajua fedha nayo inamtuliza mtu pressure. Sisi tunaoenda mbio ndo tayari tunakuwa tumepagawa. Wenye hela jamani, si wanakuwa kamu. Sasa nikajiuliza na mashabiki kama vile viongozi, mashabiki huku tutakuwa tunaugua kiasi gani? Mimi usijui kama nimeeleweka, lakini very simple thinking. Yani sijatumia nguvu kufikiria na sitaki kutumia nguvu kwenye eneo hilo. Najiuliza kama kuna baadhi ya viongozi wana tatizo la afya ya akili, yani msongo wa mawazo. Mashabiki, wadau, wanachama. Ndio maana mtu anaweza akatoka huko alipotoka huko. Mtu ana wiki mbili hajalala usingizi bila mangamngamu. Unajua nao kulala ni afya eh? Hapa naeleweka, kupumzika ni afya. Mtu ana usingizi wa mangamngamu wiki tatu, hana uhakika wa kodi, ada wala kula mchana. Ana kiporo cha asubuhi kwa sababu usiku alipika wali maharage. Kwa mchana ngumu. Sawa? Huyu mtu anaweza akakutukania mama yako, wakati huo mama yangu mimi yuko kaburini. Kauli hizi ukiona mpaka kiongozi mkubwa kama yule ambaye huwa ni jasiri sana katika kuiongelea vizuri Simba. Kiukweli Magori huwa ni anaiback up sana Simba, anajitahidi sana. Lakini unaona mpaka kafyetuka namna ile. Maana yake kuna vitu vingi sana viko ndani haviko sawa. Lakini let me mind you, Siku tatu nyuma hapa Ahmed Ally pia aliongea, baadhi ya viongozi wetu na wachezaji wajitathmini, vitu haviko sawa, kuna pahala pia inawezekana tujaiandaa timu vizuri kupambana hizi mechi. Unakumbuka Ahmed Ally ametoka ongea juzi hapa. Sasa huyu tena ametoka mwenyekiti wa bodi, alafu tayari kuna taarifa sijui ya baraza huko kwamba mmiliki Mangungu. Sasa Ngungu vitu vinachanganyika namna hii. Kwa kwangu mimi naamini sehemu ya pekee ya kuwarejesha Lunyas, wekundu wa Msimbazi, mnyama mkali Simba, mimi naamini katika ubora wao. Yaani mimi msinidanganye kwamba Simba hamna wachezaji mahiri. Yaani hilo kundi mimi siingii, sithubutu kujaribu kuingia. I say ni bora kuliko nani? No, sipo huko. Ila uwezo wa kutuliza akili, kutulia na kuwapa matokeo Simba wakafurahi wanachama na mashabiki, uwezo upo, wachezaji hao wanao. So kilichobakia hapa, anayeweza kuirejesha Simba vizuri, benchi la ufundi na wachezaji kwenye pitch. That's it.
Labda tuzungumze kidogo kwa upande wa mchezaji ambaye alitegemewa sana kuwa X factor wa msimu huu katika upande wa Simba, Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa haya yanayozungumzwa juu yake, anaweza akamuondoa katika mchezo.
Huwa kuna hatua mbili za kumrekebisha mtu. Kuna hatua ya kumsema vibaya, mwingine ndo anapowapata moto kama Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ukimdhihaki, hiyo siku atapiga mitandao mpaka mseme kinini. Kwa sababu mimi naamini huwa anatukana mpaka wazazi wenu wakati anapiga yale mawe. Mnanielewa kile point yangu? Cristiano aliwahi kuzomewa Uingereza nzima. Baada ya kutoka kwenye Euro nadhani alikorofishana na Rooney, Rooney akapewa nyekundu. Wakaja Uingereza wanarejea, sijui ilikuwa sijui 2006 ile sijui World Cup, baada ya World Cup, yes. 2007 alistruggle sana, alizomewa sana lakini aliwafunga balaa. Na hii ipo hivyo. Lakini kuna wachezaji wengine wao wanahitaji polite. Umeelewa maneno yale ambayo ya kumfariji. Kama Dube. Dube karejeshwa mchezoni kwa kubembelezwa. Nadhani makelele yangemuharibu pengine, lakini wamefaulu. Hata mwanzo mnakumbuka walimvumilia wakati ligi inaanza ile 2024-25, aka step up akaja kufanya vyema sana sana. Sasa safari hii pia wamemvumilia, karejea kwenye hali yake walau kwenye mechi ambayo ni muhimu sana na ni kubwa sana. So sijajua kwa Elie Mpanzu kwamba kelele hizi zitamrejesha, na of course Kiswahili anakijua, ni Mkongo yule. Kwa anaona, anasikia na mengine anaambiwa. So naafiki kwamba kama wana saikolojia wazuri Simba wa kukaa chini na wachezaji, ni time yao hii ya kazi. Unajua kila kipindi, kila mtu ana umuhimu wake kwenye taasisi fulani. Na hiki inawezekana ndio kipindi chake sasa mwanasaikolojia wa Simba kwenye benchi lao la ufundi tactical wakae naye chini, huyu akawasaidie hawa wachezaji baadhi ambao wanaongeleka tofauti. Mfano sio tu Elie Mpanzu Kibisawala kwenye eneo la technical. Nadhani pia hata Jean Charles Ahoua alikuwa muhimili mkubwa sana wa kutoa namba za Simba ambazo zimewapa mafanikio mwaka jana. Fainali ya kombe la shirikisho kafika, kawasaidia Simba kufika mpaka kuwa first runner wa ligi, mshindi wa pili wa ligi. Kwa hiyo nadhani naye Elie Mpanzu, naamini Jean Charles Ahoua anahitaji pia kukalishwa chini na kuisaidia klabu. Inawezekana kelele zikamsaidia, na inawezekana kama sio muhimili mzuri wa
Meneja wa Simba Sports Club Dimitar Pantev anahitaji kusikiliza maneno yanayozungumzwa kwa mashabiki au anatakiwa atumie mbinu zake yeye kama yeye ili kwa ajili ya kuiokoa Simba Sports Club na kucheza mchezo wake?
usikivu na ushauri ni vitu viwili tofauti. Asiignore maneno yanayosemwa, asikilize. Alafu naamini kwa sababu kurugenzi ya utawala Simba ipo, benchi lake la ufundi ni kubwa sana. Naamini pia kuna, sidhani kama wana mkurugenzi wa ufundi Simba, lakini naamini wana watu ambao huwa wana nafasi ya kukaa na benchi la ufundi na kuzungumza nao. Bana, kuna haya, kuna haya, kuna haya, kuna haya. Je, mnadhani ana tija? Kwa sababu shabiki yeye haendi indirect, yeye anaenda direct. Kocha hafai, mbinu zake butu, achezeshe striker, tutaki aende na fourth nine sijui nini nini hivyo. So huwezi kuyaignore yale, Yale kuna watu wana intelijensia ya Simba ipo, inayapokea, inayajadili, then wanazungumza na uongozi ambao unaweza kushabiana na benchi la ufundi. Mnakumbuka Yanga waliongeongeaga kuhusu Folz, eh? Ally Kamwe akajibu, nadhani alikuwa Mbeya, tumesikia maoni yenu na tutaenda kuyafanyia kazi. Hakukurupuka. Wakarudi nadhani da, wakaenda sio, wakarudi da, sio walienda, no, walienda kule, sio walianzia da.
Walianzia kule.
Walianzia kule. Walivyopoteza mchezo ndio ngoma ikawaka moja kwa moja. So kwangu mimi naamini usikivu ni kitu cha msingi. Akomae na mbinu zake, kwa sababu waliomleta pale ni viongozi. Wameona kwamba mbinu zake zinaweza zikaisaidia Simba, si ndio? Yes. Kwa wao waliomleta ndio wana nafasi ya kukaa naye chini baada ya haya maoni. Je, uongozi wa Simba ni sikivu? Hilo nao ni hoja nyingine. Anaweza kawa Pantev anayapata kupitia benchi la ufundi na watu wake, kina Matola si wapo pale? Si wanajua Kiswahili vizuri, maana yake si wanaongea naye Kiingereza, bwana haya hivi na hivi na hivi, pengine kama inawezekana wanaongeaga. Lakini je, uongozi wa Simba ni sikivu kwa wanachama wao na mashabiki? Wana nafasi ya kuyasikiliza yale na kuyachanganua, kuchukua ya msingi na kuita benchi la ufundi na kuzungumza nao? Kwa sababu anayeumia zaidi ni shabiki. So kwangu mimi haipaswi hata mara moja benchi la ufundi kuignore malalamiko ya wanachama na mashabiki, kwa sababu wao ndio wanaosababisha yawepo pale. Bila mashabiki hakuna timu. Yes.
Nikushukuru sana.
Barikiwe sana.